Ndugu zangu, kilimo kina mchango mkubwa sana kwenye utatuzi wa changamoto ya ajira hasa kwa vijana. Nchi yetu ya Tanzania hivi sasa ina takribani ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi milioni 24.2. Hiyo ndo nguvu kazi yetu ambayo asilimia kubwa imejiajiri kwenye sekta ya uvuvi, mifugo na misitu, ambayo inachangia zaidi ya asilimia 28 kwenye pato la taifa. Sisi kama serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tunaona kabisa ushirikiano wa Wizara ya Kilimo na ofisi ya Waziri Mkuu hasa katika masuala ya ajira utaleta tija kwenye kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa awamu ya tatu alitoa maelekezo ya utengaji wa maeneo. Awamu ya nne akaja Mzee Pinda Novemba mwaka 2014 likatengenezwa azimio la kila mkoa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali za vijana na wakina mama. Mpaka ninavyozungumza hivi sasa zimetengwa takriban ekari 203,000 ambazo bado hazitoshi kwa ukubwa wa nchi yetu ulivyo. Kwa kuna baadhi ya mikoa ambayo bado hawajatekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu la kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za vijana, kama ambavyo nimetolea mfano eneo la Dodoma lililoko Kahama. Lakini haya ni maelekezo ya hatua ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata fursa ya kupata maeneo, na ni maelekezo yametoka kila halmashauri kutenga maeneo. Hatua ya pili ambayo imesemwa vizuri kwenye mpango huu ni kuanza sasa kuwawezesha vijana kushiriki kwenye kilimo. Ofisi ya Waziri Mkuu hivi sasa tuna program ambayo tunaitekeleza kwa pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI ya vitalu nyumba greenhouse. Kila halmashauri tumeanza awamu ya kwanza ya kuwatrain vijana 100, kila halmashauri vijana 100. Hivi sasa tumeshawafikia vijana 18,000 nchi nzima, lakini lengo letu ni kuwafikia vijana 45,000 ndani ya muda mfupi. Vijana 80 tunawafundisha kulima kupitia kitalu nyumba kupata ule utaalamu. Vijana 20 tunawafundisha kukunja vyuma na kufitisha neti, kutengeneza greenhouse zenyewe. Tunataka ifikapo mwaka 2022 tuache kuagiza greenhouse kutoka Kenya na nchi zingine. Vijana wa Kitanzania wasitengeneze hapa hapa, na hiyo pia sehemu ya kutatua changamoto ya ajira kwao, ambao ni program tunasimamia kwa pamoja. Hii ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana kufikia malengo yao. Na hivi sasa nina furaha kubwa kuona kwamba vijana wameanza kubadili mitizamo yao, hasa katika masuala ya kilimo. Kilimo zamani ilikuwa ni last resort, kosa kazi zote ndio unaenda kufanya kilimo, ndio kweli. Lakini hivi sasa watu wamebadili mitizamo yao. Vijana sasa hivi wamehamasika sana kufanya shughuli za kilimo. Baada ya hamasa hiyo kubwa, tulisema kama serikali, vijana hao wakihamasika afu tukawaacha hivi hivi haisaidii, tuwatafutie masoko ya bidhaa zao. Na ndio kazi iliyofanyika ya kuanza kuwatafuta wamiliki wa viwanda vikubwa hapa nchini ambao wanazalisha bidhaa zenye kuhitaji malighafi kutoka ndani ya nchi, hasa katika eneo la matunda. Na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na nina imani kubwa sana na Katibu Mkuu kwamba atakwenda kuyasimamia haya na mkoa wa Simiyu, kwa sababu mmeonyesha utayari. Na mimi shida yangu na Mheshimiwa Bashe hapa, tulikuwa tunaambia wataalamu wetu, tulikuwa tunataka tupate mkoa mmoja wa kuonesha kwamba jambo hili linawezekana. Ninyi Simiyu, kwa sababu mmepata nafasi hii, tuko tayari kuwa sehemu ya kwanza ya mfano, nchi nzima wajifunze kupitia hapa. Kwa sababu kama ni soko, soko lipo. Na bahati nzuri mtaalamu kutoka SUGECO SUA alikaa na wataalamu wa Bakhresa, mbegu inafahamika ni mbegu gani inayohitajika. Kwa hiyo hayo yote yatafanyika. Sasa tuwatengenezee vijana mashamba makubwa waanze kulima na tuwasaidie kupata masoko ya bidhaa zao. Kwa ninyi mkoa wa Simiyu mmepata nafasi hiyo.